Wananchi wa Msasani wakiwemo madereva bodaboda wamelishauri jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni kuweka askari wa usalama barabarani katika eneo la Macho ambalo hutumika na mabasi ya daladala kushusha na kupakia abiria na kusababisha msongamano wa magari. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema wamekuwepo na msongamano mkubwa katika eneo hilo unaosababishwa na mabasi hayo kuegeshwa bila utaratibu maalum na kusababisha kutokea kwa msongamano wa magari, jambo ambalo kama askari angekuwepo katika eneo hilo angesaidia hali hiyo isijitokeze.
Ili hapa linasimama hapa, hapa sio kituo. Kituo ni kile sehemu ambayo ni moja. Ili hapa nao limesimama hapa kwa sababu sio kituo. Yaani wanakuja wanasimama katikati ya barabara, na hapa kuna junction ambazo ni mbili. Moja inatoka CCBRT huku, nyingine inatoka kule Mandazi Road kule. Kwa hiyo inapotokea kule moja linakatiza kuingia hivi, hawa hapa wanakuja kuforce kuja kutega hapa kwamba mwenzake kama anakuja mbele mpaka atoke mwenzake ndio yeye aondoke.
Kusema kweli wanakera sana, yaani wanakera kwa sababu yeye akipigwa mkono na abiria haangalii nyuma kuna kuja nini wala mbele kuna nini. Yeye anachokifanya ni anapaki barabarani, alafu mwisho siku ndo anakuja kusababisha ajali.
Gari kama hivi imepaki hapa, na kule nako kuna nyingine inatakiwa i-overtake kwa kule, inayotoka huku lazima wakutane uso kwa uso. Msongamano unaanza foleni hapa. Hata wale wapenda, hata wale wapita na miguu kama hapa, wengi wao ni walemavu wanaingia hospitali ya macho hapa. Inakuwa shida sana.